Yes, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, tayari tumeshafika hapa nyumbani ambapo 40 ya dada yetu Dida Shaibu inafanyika, na hapa kama unavyoona kwamba ni maandalizi kuelekea kwenye kisomo ambacho kitafanyika hapa nyumbani muda huu maeneo ya Sinza. Tayari washo baadhi wameshafika kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kuhakikisha kwamba kisomo hiko kinafanyika, na kama unavyoweza kuona miongoni mwa mastaa ambao tayari wamefika hapa ni pamoja na dada yetu Rose Ndauka, mmoja kati ya wanawake ambao mara nyingi huwa wanatokea kila mara jambo linapokuwa limejili. Wapo mstari wa mbele sana kwenye kuhakikisha kwamba majambo yanapokuwa yametokea huwa wanaungana na wenzao kwenye moja na mbili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mambo yanakaa sawa, na hivi ndivyo hali ilivyo kwa muda huu. Kwa ujumla ni maandalizi ambayo yanafanyika hapa nyumbani muda huu. Hao ni miongoni mwa ndugu, jamaa na marafiki ambao na wenyewe wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kisomo hiki ama 40 hii ya dada yetu Dida Shaibu inafanyika kama vile ambavyo imepangwa. Kama unaweza kuona, hao ni baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki wakiwa wanaendeleza na zoezi zima la kuweza kupanga viti vya hapa na pale. Rose Ndauka akiwa anaongoza msafara mzima wa kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa mara pake, kila kitu kinakaa sawa bin sawia, na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo. Nikukumbushe tu ya kwamba msiba huu wa dada yetu Dida Shaibu ulitokea ama ulifanyika maeneo ya hapa hapa nyumbani Sinza, maeneo ya Vatican, na 40 hii inafanyika hapa hapa Sinza Vatican. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wapo mbali na maeneo ya Sinza, unaweza ukajongea uweze kuona vile ambavyo kisomo hiki kinafanyika, na kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na maeneo ya Sinza, ni kujuze tu ya kwamba kisomo kinafanyika hapa hapa nyumbani. Tayari Nyundo TV tumeshafika hapa nyumbani, na kama unaweza kuona kwamba Rose Ndauka anajaribu kuwasiliana na kusalimiana na baadhi ya kina mama ambao wamefika hapa nyumbani. Kama unaweza kuonekana, huyo ni Rose Ndauka wakipashana habari pale na ndugu na jamaa wa familia, akiendelea kuwapa pole, kuonesha jinsi gani kwamba ameguswa na hiki ambacho kimetokea, na kubwa zaidi akiendelea kuwapa pole kwa msiba. Huyu ni Rose Ndauka anajaribu kuvutia kwa ukaribu kabisa uweze kumuona, akijaribu kucheka pale, kutaniana mawili matatu. Rose Ndauka huyo akipashana habari kwa namna moja ama nyingine, huku maandalizi yanaendelea kufanyika ya kuweza kupanga viti na kuhakikisha kila kitu kinakaa mahala pake. Rose Ndauka anaongoza jahazi zima la kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa pale ambapo panastahiki, kila kitu kinakaa kwenye mstari. Mfuatiliaji wa YouTube channel Nyundo TV, tunajaribu kufanya jitihada za kuweza kumpata mtoto wa marehemu. Kilio kubwa cha watu kimekuwa ni wapi alipo mtoto wa marehemu, vipi hali yake kwa sasa. Kwa hiyo tunajaribu kumtafuta mtoto wa marehemu tuweze kupiga naye story, kuzungumza naye, atuambie anaendeleaje mpaka sasa, maisha yapoje, na kubwa zaidi kwa ajili ya kuweza kumpa pole kutokana na hiki ambacho kimetokea kutokana na msiba ambao umemkuta. Rose Ndauka akiwa anaongoza msafara wa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa panapostahiki. Kwa ujumla ni maandalizi pekee ndiyo ambayo yanafanyika kwa wakati huu. Kisomo chenyewe kinatarajiwa kuanza majira ya saa 6 za mchana. Kisomo kinatarajiwa kuanza majira ya saa 6 za mchana. Kwa sasa ni maandalizi ya kuweza kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinakaa mahala pake, kila kitu kinakaa sawa bin sawia. Tayari baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wameshafika hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa mahala pake.